E bwana, mambo yamezidi kupamba moto, mambo yamezidi kupamba moto hapo nchini Misri. Ni baada ya klabu ya soka ya Simba kuweza kupata magoli katika mechi yao ya kirafiki ambao wamekwenda kucheza dhidi ya timu ya El Qanah. Ukiangalia Simba katika siku hapa ya leo wameweza kupanga kikosi nondo kweli kweli. Unamuona mchezaji Freddy, lakini pia Freddy Michael akiwemo Joshua Mutale, Jean Charles Ahoua ni miongoni mwa viumbe ambao wamekwenda kufanya mpira huo leo kuonekana Simba wanakwenda kucheza vizuri kweli kweli. Kwa hivyo basi klabu ya soka ya Simba mpaka kufika half time tayari walishakuwa wanaongoza kwa idadi ya mabao 2-0. Mabao hayo yamekwenda kufungwa na mtu mmoja, mtu mbadi kweli kweli katika eneo la katikati, ambaye watu wanamtabiria kuja kuwa mrithi wa mwamba wa Lusaka. Watu wengi hawakuweza kumfahamu Chama tangu alivyokuja Tanzania, lakini baada ya kufika na akaanza kufanya maajabu, basi watu wengi wakaenda kumpa asilimia kubwa sana. Huyu si mwingine, anaitwa Jean Charles Ahoua, ambaye yeye ameweza kwenda kufunga magoli mawili. Magoli hayo amefunga ndani ya kipindi cha kwanza, akifunga goli dakika ya 14, lakini akaenda kufunga goli jingine dakika ya 16. Katika hao magoli ambayo amefunga yamekuwa na maana kubwa sana katika timu ya soka ya Simba kwa sababu Simba wanahitaji kupata matokeo katika mechi kama hizi hapa za kwanza ili kujiweka sawa, kwa sababu kama wataweza kwenda kupata matokeo, kwa hivyo watapata morali kubwa sana, watapata morali kuelekea katika mechi zinazofuata ambazo watakazokwenda kucheza, hasa katika mechi yao dhidi ya timu ya APR na timu nyingine ambayo watakaenda kucheza nao Dar es Salaam Young Africans, ambao ndio watani wao katika kombe la Ngao ya Jamii, katika kombe la Ngao ya Jamii hapa hapa Tanzania mwaka 2024 katika uzinduzi wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC Premier League. Kwa hivyo basi klabu ya soka ya Simba imeweza kupata ushindi huo mpaka kufikia dakika hiyo, lakini Jean Charles Ahoua ndo anakuwa shujaa katika mchezo huo kwa baada ya kwenda kufunga magoli mawili ambayo ameweza kwenda kuyafunga ndani ya dakika mbili. Tofauti ya dakika mbili, Jean Charles Ahoua amekwenda kutofautisha magoli mawili kati yao Simba na timu ya El Qanah ambayo wameenda kucheza nayo katika mechi yapo ya kirafiki. Ukiangalia sasa katika mechi hiyo Simba wameweza kwenda kucheza na hao timu ya El Qanah, lakini miongoni mwa nyota wapya ambao wamekwenda kutumika akina Kalabu Cham, lakini pia kiachana na Cham kuna Jean Charles Ahoua, Ebola Fernandez, wote wamekwenda kutumika katika mchezo huo kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao wameonekana wanaweza kwenda kuipa kitu klabu ya soka ya Simba. Kwa hivyo basi Simba wenyewe wameamua kwenda kuanzisha majembe yao ili yaende kupambana na kuonyesha kile walichokuwa nacho. Kama unavyojua kocha mpya na timu nayo ndo kwanza imesajiliwa wachezaji wapya, kwa hivyo lazima wachezaji wanapaswa kwenda kuonyesha kile walichokuwa nacho ili kwenda kumconvince mwalimu na mwalimu aweze kwenda kuwapanga katika kikosi chake. Tutashuhudia bato kubwa sana miongoni mwa wachezaji ambao wamesajiliwa Simba, kwa sababu wamesajiliwa wachezaji ambao bado wana uwezo wa kucheza, bado damu zinachemka, bado wachezaji ambao wanaweza kwenda kupambana na timu nyingine yoyote ndani ya kiwanja. Kwa hivyo basi ngoja tuone nini kitakwenda kutokea katika ligi hapa itakapoenda kuanza, kwa sababu Simba ni kama vile wamepania kweli kweli. Wamepania kwenda kufanya vizuri baada ya kufanya usajili na kumaliza usajili huo, lakini wao wanaamua kwenda kupambana katika mechi za kujiandaa na pre-season ili kuhakikisha kwamba kuna watu watakwenda kuteseka. Basi wameanza na hii mechi ambayo wamecheza kwenye pre-season, na baada ya kucheza hiyo mechi basi kingine kitafuata na tutajua wanakwenda kucheza na nani na lini. Ukiangalia katika timu yao ambayo imeanza Simba, katika wachezaji ambao wamekwenda kuanza si wachezaji tishio sana, kusema kwamba wachezaji wenye majina makubwa sana, lakini ni vijana wenye nguvu, vijana wenye maarifa ya kwenda kupambana, vijana wenye hamu na hali na morali ya kwenda kufanya vizuri katika mchezo huo. Mpaka sasa hivi ninavyozungumza, Simba bado anaongoza magoli yao ya Jean Charles Ahoua, na kama magoli ya Jean Charles Ahoua ndio yanayoongoza, basi kwa hivyo Simba wamekuwa na wakati mzuri sana Jean Charles Ahoua baada ya kufunga hayo magoli mawili. Lakini ukiachana na Jean Charles Ahoua, kama ameshaanza balaa la kutupia, kwa hiyo ametupia magoli mawili, lakini licha ya kutupia magoli mawili, Pia Jean Charles Ahoua amekuwa na kiwango bora sana katika siku hapa ya leo. Tumeona hata kwa mchezaji aliyekuwa Willy Essomba Onana, aliweza kwenda kufunga magoli mawili katika mechi dhidi ya Wydad Casablanca. Kwa hivyo basi yeye Jean Charles Ahoua ameweza kuwa miongoni mwa watu ambao wameifanya Simba leo kuwa katika furaha nzuri na hatimaye kwenda kupata hayo magoli ambayo ameweza kwenda kuyapata. Lakini ukiangalia katika mechi hiyo Simba wanahitaji zaidi matokeo. Zaidi matokeo wanahitaji kwa sababu yataweza kwenda kuwajenga kisaikolojia, lakini pia licha kuwajenga kisaikolojia itakwenda kuwapa mwanga wa kikosi chao. Watu wengi wanataka kujua kwamba Simba wameweza kufanya usajili wa aina gani, na licha ya kuweza kufanya usajili gani, Simba wanakwenda kufanya nini katika mechi hiyo. Kwa hivyo basi ngoja tuone nini kitakwenda kutokea, watakwenda kutokea ili tupate taswira muhimu kutokana na klabu ya soka ya Simba kuweza kucheza katika mchezo huo. Watu wengi walitabiri kwamba Simba wanaweza wakafanya vizuri na wakaenda kufunga, lakini tukaangalie nini kitakwenda kutokea mwisho wa mchezo. Lakini mpaka sasa Simba anaongoza goli mbili na mechi ndio hivyo tena imeshaweza kutamatika. Simba wameongoza goli mbili, goli 2-0. Bao zilizofungwa na mchezaji Jean Charles Ahoua katika mchezo huo wa kirafiki. Unaona maoni gani mpenzi mfuatiliaji Simba baada ya kuweza kushinda mchezo huo? Dondosha komenti yako, lakini pia usisahau kwenda kusubscribe katika chaneli yako ili upate taarifa nyingi na taarifa nyingine muhimu ambazo zitatokea hapa katika chaneli yako pendwa ya Shedy Sports TV. Asante, mpaka wakati mwingine. Bwana, mambo yamezidi kupamba moto. Mambo yamezidi kupamba moto hapo nchini Misri. Ni baada ya klabu ya soka ya Simba kuweza kupata magoli katika mechi yao ya kirafiki ambao wamekwenda kucheza dhidi ya timu ya El Qanah. Ukiangalia Simba katika siku hapa ya leo wameweza kupanga kikosi nondo kweli kweli. Unamuona mchezaji Freddy, lakini pia Freddy Michael akiwemo Joshua Mutale, Jean Charles Ahoua ni miongoni mwa viumbe ambao wamekwenda kufanya mpira huo leo kuonekana Simba wanakwenda kucheza vizuri kweli kweli. Kwa hivyo basi klabu ya soka ya Simba mpaka kufika half time tayari walishakuwa wanaongoza kwa idadi ya mabao 2-0. Mabao hayo yamekwenda kufungwa na mtu mmoja, mtu mbadi kwelikweli katika eneo la katikati, ambaye watu wanamtabiria kuja kuwa mrithi wa mwamba wa Lusaka. Watu wengi hawakuweza kumfahamu Chama tangu alivyokuja Tanzania, lakini baada ya kufika na akaanza kufanya maajabu, basi watu wengi wakaenda kumpa asilimia kubwa sana. Huyu si mwingine, anaitwa Jean Charles Ahoua, ambaye yeye ameweza kwenda kufunga magoli mawili. Magoli hayo amefunga ndani ya kipindi cha kwanza, akifunga goli dakika ya 14, lakini akaenda kufunga goli jingine dakika ya 16. Katika hao magoli ambayo amefunga yamekuwa na maana kubwa sana katika timu ya soka ya Simba kwa sababu Simba wanahitaji kupata matokeo katika mechi kama hizi hapa za kwanza ili kujiweka sawa, kwa sababu kama wataweza kwenda kupata matokeo, kwa hivyo watapata morali kubwa sana, watapata morali kuelekea katika mechi zinazofuata ambazo watakazokwenda kucheza, hasa katika mechi yao dhidi ya timu ya APR na timu nyingine ambayo watakaenda kucheza nao Dar es Salaam Young Africans, ambao ndio watani wao katika kombe la ngao ya jamii, katika kombe la ngao ya jamii hapa hapa Tanzania mwaka 2024 katika uzinduzi wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC Premier League. Kwa hivyo basi klabu ya soka ya Simba imeweza kupata ushindi huo mpaka kufikia dakika hiyo, lakini Jean Charles Ahoua ndo anakuwa shujaa katika mchezo huo kwa baada ya kwenda kufunga magoli mawili ambayo ameweza kwenda kuyafunga ndani ya dakika mbili. Tofauti ya dakika mbili, Jean Charles Ahoua amekwenda kutofautisha magoli mawili kati yao Simba na timu ya El Qanah ambayo wameenda kucheza nayo katika mechi hapo ya kirafiki. Ukiangalia sasa katika mechi hiyo Simba wameweza kwenda kucheza na hao timu ya El Qanah, lakini miongoni mwa nyota wapya ambao wamekwenda kutumika akina Kalabu Cham, lakini pia kiachana na Cham kuna Jean Charles Ahoua, Ebola Fernandez, wote wamekwenda kutumika katika mchezo huo kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao wameonekana wanaweza kwenda kuipa kitu klabu ya soka ya Simba. Kwa hivyo basi Simba wenyewe wameamua kwenda kuanzisha majembe yao ili yaende kupambana na kuonyesha kile walichokuwa nacho. Kama unavyojua kocha mpya Na timu nayo ndo kwanza imesajiliwa wachezaji wapya, kwa hivyo lazima wachezaji wanapaswa kwenda kuonyesha kile walichokuwa nacho ili kwenda kumconvince mwalimu na mwalimu aweze kwenda kuwapanga katika kikosi chake. Tutashuhudia bato kubwa sana miongoni mwa wachezaji ambao wamesajiliwa Simba, kwa sababu wamesajiliwa wachezaji ambao bado wana uwezo wa kucheza, bado damu zinachemka, bado wachezaji ambao wanaweza kwenda kupambana na timu nyingine yoyote ndani ya kiwanja. Kwa hivyo basi ngoja tuone nini kitakwenda kutokea katika ligi hapa itakapoenda kuanza, kwa sababu Simba ni kama vile wamepania kweli kweli. Wamepania kwenda kufanya vizuri baada ya kufanya usajili na kumaliza usajili huo, lakini wao wanaamua kwenda kupambana katika mechi za kujiandaa na pre-season ili kuhakikisha kwamba kuna watu watakwenda kuteseka. Basi wameanza na hii mechi ambayo wamecheza kwenye pre-season, na baada ya kucheza hiyo mechi basi kingine kitafuata na tutajua wanakwenda kucheza na nani na lini. Ukiangalia katika timu yao ambayo imeanza Simba, katika wachezaji ambao wamekwenda kuanza si wachezaji tishio sana, kusema kwamba wachezaji wenye majina makubwa sana, lakini ni vijana wenye nguvu, vijana wenye maarifa ya kwenda kupambana, vijana wenye hamu na hali na morali ya kwenda kufanya vizuri katika mchezo huo. Mpaka sasa hivi ninavyozungumza, Simba bado anaongoza magoli yao ya Jean Charles Ahoua, na kama magoli ya Jean Charles Ahoua ndio yanayoongoza, basi kwa hivyo Simba wamekuwa na wakati mzuri sana Jean Charles Ahoua baada ya kufunga hayo magoli mawili. Lakini ukiachana na Jean Charles Ahoua, kama ameshaanza balaa la kutupia, kwa hiyo ametupia magoli mawili, lakini licha ya kutupia magoli mawili, pia Jean Charles Ahoua amekuwa na kiwango bora sana katika siku hapa ya leo. Tumeona hata kwa mchezaji aliyekuwa Willy Essomba Onana, aliweza kwenda kufunga magoli mawili katika mechi dhidi ya Wydad Casablanca. Kwa hivyo basi yeye Jean Charles Ahoua ameweza kuwa miongoni mwa watu ambao wameifanya Simba leo kuwa katika furaha nzuri na hatimaye kwenda kupata hayo magoli ambayo ameweza kwenda kuyapata. Lakini ukiangalia katika mechi hiyo, Simba wanahitaji zaidi matokeo. Zaidi matokeo wanahitaji kwa sababu yataweza kwenda kuwajenga kisaikolojia, lakini pia licha kuwajenga kisaikolojia itakwenda kuwapa mwanga wa kikosi chao. Watu wengi wanataka kujua kwamba Simba wameweza kufanya usajili wa aina gani, na licha ya kuweza kufanya usajili gani, Simba wanakwenda kufanya nini katika mechi hiyo. Kwa hivyo basi ngoja tuone nini kitakwenda kutokea, watakwenda kutokea ili tupate taswira muhimu kutokana na klabu ya soka ya Simba kuweza kucheza katika mchezo huo. Watu wengi walitabiri kwamba Simba wanaweza wakafanya vizuri na wakaenda kufunga, lakini tukaangalie nini kitakwenda kutokea mwisho wa mchezo. Lakini mpaka sasa Simba anaongoza goli mbili na mechi ndio hivyo tena imeshaweza kutamatika. Simba wameongoza goli mbili, goli 2-0. Bao zilizofungwa na mchezaji Jean Charles Ahoua katika mchezo huo wa kirafiki. Unaona maoni gani mpenzi mfuatiliaji Simba baada ya kuweza kushinda mchezo huo? Dondosha komenti yako, lakini pia usisahau kwenda kusubscribe katika chaneli yako ili upate taarifa nyingi na taarifa nyingine muhimu ambazo zitatokea hapa katika chaneli yako pendwa ya Shedy Sports TV. Asante, mpaka wakati mwingine. Bwana, mambo yamezidi kupamba moto. Mambo yamezidi kupamba moto hapo nchini Misri. Ni baada ya klabu ya soka ya Simba kuweza kupata magoli katika mechi yao ya kirafiki ambao wamekwenda kucheza dhidi ya timu ya El QANAL. Ukiangalia Simba katika siku hapa ya leo wameweza kupanga kikosi nondo kweli kweli. Unamuona mchezaji Freddy, lakini pia Freddy Michael akiwemo Joshua Mutale, Jean Charles Ahoua ni miongoni mwa viumbe ambao wamekwenda kufanya mpira huo leo kuonekana Simba wanakwenda kucheza vizuri kweli kweli. Kwa hivyo basi klabu ya soka ya Simba mpaka kufika half time tayari walishakuwa wanaongoza kwa idadi ya mabao 2-0. Mabao hayo yamekwenda kufungwa na mtu mmoja, mtu mbadi kweli kweli katika eneo la katikati, ambaye watu wanamtabiria kuja kuwa mrithi wa mwamba wa Lusaka. Watu wengi hawakuweza kumfahamu Chama tangu alivyokuja Tanzania, lakini baada ya kufika na akaanza kufanya maajabu, basi watu wengi wakaenda kumpa asilimia kubwa sana. Huyu si mwingine, anaitwa Jean Charles Ahoua, ambaye yeye ameweza kwenda kufunga magoli mawili. Magoli hayo amefunga ndani ya kipindi cha kwanza, akifunga goli dakika ya 14, lakini akaenda kufunga goli jingine dakika ya 16.
Katika hao magoli ambayo amefunga yamekuwa na maana kubwa sana katika timu ya soka ya Simba kwa sababu Simba wanahitaji kupata matokeo katika mechi kama hizi hapa za kwanza ili kujiweka sawa, kwa sababu kama wataweza kwenda kupata matokeo, kwa hivyo watapata morali kubwa sana, watapata morali kuelekea katika mechi zinazofuata ambazo watakazokwenda kucheza, hasa katika mechi yao dhidi ya timu ya APR na timu nyingine ambayo watakaenda kucheza nao Dar es Salaam Young Africans, ambao ndio watani wao katika kombe la ngao ya jamii, katika kombe la ngao ya jamii hapa hapa Tanzania mwaka 2024 katika uzinduzi wa ligi kuu Tanzania bara NBC Premier League. Kwa hivyo basi klabu ya soka ya Simba imeweza kupata ushindi huo mpaka kufikia dakika hiyo, lakini Jean Charles Ahoua ndo anakuwa shujaa katika mchezo huo kwa baada ya kwenda kufunga magoli mawili ambayo ameweza kwenda kuyafunga ndani ya dakika mbili. Tofauti ya dakika mbili, Jean Charles Ahoua amekwenda kutofautisha magoli mawili kati yao Simba na timu ya El Canal ambayo wameenda kucheza nayo katika mechi yapo ya kirafiki. Ukiangalia sasa katika mechi hiyo Simba wameweza kwenda kucheza na hao timu ya El Canal, lakini miongoni mwa nyota wapya ambao wamekwenda kutumika akina Kalabu Cham, lakini pia kiachana na Cham kuna Jean Charles Ahoua, Ebola Fernandez, wote wamekwenda kutumika katika mchezo huo kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao wameonekana wanaweza kwenda kuipa kitu klabu ya soka ya Simba. Kwa hivyo basi Simba wenyewe wameamua kwenda kuanzisha majembe yao ili yaende kupambana na kuonyesha kile walichokuwa nacho. Kama unavyojua kocha mpya na timu nayo ndo kwanza imesajiliwa wachezaji wapya, kwa hivyo lazima wachezaji wanapaswa kwenda kuonyesha kile walichokuwa nacho ili kwenda kumconvince mwalimu na mwalimu aweze kwenda kuwapanga katika kikosi chake. Tutashuhudia bato kubwa sana miongoni mwa wachezaji ambao wamesajiliwa Simba, kwa sababu wamesajiliwa wachezaji ambao bado wana uwezo wa kucheza, bado damu zinachemka, bado wachezaji ambao wanaweza kwenda kupambana na timu nyingine yoyote ndani ya kiwanja. Kwa hivyo basi ngoja tuone nini kitakwenda kutokea katika ligi hapa itakapoenda kuanza, kwa sababu Simba ni kama vile wamepania kweli kweli. Wamepania kwenda kufanya vizuri baada ya kufanya usajili na kumaliza usajili huo, lakini wao wanaamua kwenda kupambana katika mechi za kujiandaa na pre-season ili kuhakikisha kwamba kuna watu watakwenda kuteseka. Basi wameanza na hii mechi ambayo wamecheza kwenye pre-season, na baada ya kucheza hiyo mechi basi kingine kitafuata na tutajua wanakwenda kucheza na nani na lini. Ukiangalia katika timu yao ambayo imeanza Simba, katika wachezaji ambao wamekwenda kuanza si wachezaji tishio sana, kusema kwamba wachezaji wenye majina makubwa sana, lakini ni vijana wenye nguvu, vijana wenye maarifa ya kwenda kupambana, vijana wenye hamu na hali na morali ya kwenda kufanya vizuri katika mchezo huo. Mpaka sasa hivi ninavyozungumza, Simba bado anaongoza magoli yao ya Jean Charles Ahoua, na kama magoli ya Jean Charles Ahoua ndio yanayoongoza, basi kwa hivyo Simba wamekuwa na wakati mzuri sana Jean Charles Ahoua baada ya kufunga hayo magoli mawili. Lakini ukiachana na Jean Charles Ahoua, kama ameshaanza balaa la kutupia, kwa hiyo ametupia magoli mawili, lakini licha ya kutupia magoli mawili, pia Jean Charles Ahoua amekuwa na kiwango bora sana katika siku hapa ya leo. Tumeona hata kwa mchezaji aliyekuwa Willy Essomba Onana, aliweza kwenda kufunga magoli mawili katika mechi dhidi ya Wydad Casablanca. Kwa hivyo basi yeye Jean Charles Ahoua ameweza kuwa miongoni mwa watu ambao wameifanya Simba leo kuwa katika furaha nzuri na hatimaye kwenda kupata hayo magoli ambayo ameweza kwenda kuyapata. Lakini ukiangalia katika mechi hiyo Simba wanahitaji zaidi matokeo. Zaidi matokeo wanahitaji kwa sababu ataweza kwenda kuwajenga psychology, lakini pia licha kuwajenga kisaikolojia itakwenda kuwapa mwanga wa kikosi chao. Watu wengi wanataka kujua kwamba Simba wameweza kufanya usajili wa aina gani, na licha ya kuweza kufanya usajili gani, Simba wanakwenda kufanya nini katika mechi hiyo. Kwa hivyo basi ngoja tuone nini kitakwenda kutokea, watakwenda kutokea ili tupate taswira muhimu kutokana na klabu ya soka ya Simba kuweza kucheza katika mchezo huo. Watu wengi walitabiri kwamba Simba wanaweza wakafanya vizuri na wakaenda kufunga, lakini tukaangalie nini kitakwenda kutokea mwisho wa mchezo, lakini mpaka sasa Simba anaongoza goli 2 na mechi ndio hivyo tena imeshaweza kutamatika. Simba ameongoza goli 2, goli 2-0. Bao zilizofungwa na mchezaji Jean Charles Ahoua katika mchezo huo wa kirafiki. Unaona maoni gani mpenzi mfuatiliaji Simba baada ya kuweza kushinda mchezo huo? Dondosha komenti yako, lakini pia usisahau kwenda kusubscribe katika chaneli yako ili upate taarifa nyingi na taarifa nyingine muhimu ambazo zitatokea hapa katika chaneli yako pendwa ya Shedy Sports TV. Asante mpaka wakati.